Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Tabibu Mtamba na Mungu.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji Mtamba Radio, wakati huu popote ulipo, na kama ndo unafungua sauti ya redio yako, kipindi hewani ni Gwadu za Mapenzi. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Zaile Agogo. Takriban masaa mawili tutakuwa hapa tukijuzana yale ambayo yanatukuta. Kama tunavyofahamu, kipindi hiki cha Gwadu za Mapenzi ni kipindi ambacho ni kizuri, kinaweza kukupa wewe uelewa, ufahamu na mambo mengi mengi ya kadha wa kadha. Usitoke kwenye redio yako, tupate wadhamini. Ukumbuke tuko hapa kwa udhamini na tunapewa jeuli na Nyegera White Arts na tabibu Mtamba na Mungu anayetibu magonjwa ya sugu kupitia mitishamba kama vile vidonda vya tumbo, kisukari, kufungua mirija ya uzazi na magonjwa mengine. Wai, wala hujachelewa, na kama una matatizo basi fika hapo. Kituo kiko Buza. Ukifika pale tu Buza pale, ukiuliza tu tabibu Dr. Mtamba na Mungu, kila mtu anakuelekeza ukapate tiba hapo. Kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji, kipindi hewani ndo Gwadu za Mapenzi, na ndo hivyo, muda unazidi kutokomea, lakini haujachelewa. Ndo kwanza mambo yanaanza, yani kama mpishi basi ndo kwanza tunaanza kuweka mafuta jikoni, tunakaangiza hivyo yani. Nadhani kuna vitu vingi sana wiki iliyopita tumetoka kuzungumza mambo mbalimbali yanayowakuta watu katika mahusiano yao, lakini pia tumeweza kupokea simu nyingi. Nadhani nimepokea simu nyingi kutoka Mbeya, lakini pia watu wa Arusha pia jamani wamenipigia simu sana na kulalamika vitu vingi vingi tu. Lakini kikubwa nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, katika kipindi hiki cha Gwadu za Mapenzi tumesema lengo kuu la kipindi ni kukujulisha wewe mpenzi msikilizaji unaitusikiliza saizi ukiwa kwenye gari, uko nyumbani kwako umepumzika na familia yako, popote pale ulipo, lengo kuu ni kupata kujuzana, kuelimishana, kuburudishana, lakini pia kupata mafunzo mbalimbali. Tunafahamu watu wengi, mengi yanawakuta katika mahusiano yao, vitu vingi vinawakuta katika maisha yao ya mahusiano, lakini kikubwa usikate tamaa. Kila njia yenye mafanikio changamoto za lazima yani. Lazima ukubali changamoto na lazima ufahamu changamoto zinapokukuta, upaswi kukata tamaa, na badala yake unatakiwa kuongeza jitihada, nia na ujasiri namna ya kupambana na hizo changamoto. Basi tupate burudani kutoka kwa Lina, nyimbo anaitwa Koleza. Bwana, kwenye mapenzi lazima ukolezwe ili mambo yaende. Tukirudi tunakuja kusimulia ile story ya Mama Mwajuma yaliyomkuta kumwamini shoga, leo anajuta. Tupate burudani, tukirudi tunaendelea.
Wakiongea usijibu chochote, we baki bubu, uko moyo na wajui tu. Nafurahi umeleta amani kwenye maisha yangu, povuli watoke wakaroge, nitabaki nawe. Penzi koleza, baby koleza, hawatuoni wana makengeza kengeza. Penzi koleza, baby koleza, hawatuoni wana makengeza kengeza. Kukuacha kazi, sijui nini na nini, haya maneno ya watu inabidi niamini. Kukuacha kazi, sijui nini na nini, haya maneno ya watu. Lelelelele, jimwage mwage mwage, lelele,
Okay, mpenzi msikilizaji, na kama ndo kwanza unafungua redio yako, nyimbo iliyotoka kuisha sasa hivi ni Lina akikwambia Koleza, ndo nyimbo ambayo Lina ametuacha hivyo. Lakini nilisema kwamba nikirudi tutakuja kusimulia ile story inayomhusu Mama Mwajuma kumwamini shoga na sasa anajuta. Aisee, unajua nini bwana, katika maisha hususani katika maisha ya mahusiano kuna vitu vingi sana vinatokea, na tunafahamu watu wengi wanakumbwa na nyingi changamoto za kimahusiano, lakini sio kazi rahisi. Unaposikia tu mtu anakwambia nimekaa katika ndoa yangu miaka 20, sio kwamba ilikuwa ni mchezo au ni kazi rahisi. Ni kazi ngumu, lakini pia ni jambo linalohitaji moyo na uvumilivu wa hali ya juu. Kuna kashikashi nyingi, kuna vituko vingi, kuna makosa mengi, lakini kikubwa tu ni ujasiri, uvumilivu na ile hali ya kusamehe. Hiyo pia inaweza kukufikisha wewe sehemu nzuri na ukapata kusimulia na watu wakaiga kutoka kwako katika maisha haya ya mahusiano. Sasa tukija katika stori ya Mama Mwajuma, huyu Mama Mwajuma bwana, sitaki kumtaja jina, anakalia sehemu gani, eneo lake husika analopokaa, lakini kikubwa tu Mama Mwajuma ni mkazi wa Dar es Salaam. Mama Mwajuma na watoto wawili na mumewe ni Suleimani, walioana muda mrefu, wamekaa katika ndoa. Lakini Mama Mwajuma alipata shoga aliyempenda kwa dhati na shoga aliyemwamini kumpa siri zake za ndani, kumwamini kumpa kila kitu ambacho anahisi kama anakuwa na shida, basi yeye ndio mtu wa karibu wa kuweza kumwambia matatizo yake na kushauriana naye. Hatujakataza watu msio na marafiki wala msiaminiane, lakini pia ukumbuke tu unapompa mtu nafasi ya maisha yako kukujua au kukufahamu vizuri, ndio pia unampa njia ya kuweza kukushambulia na kujua udhaifu wako. Mama Mwajuma kama tunavyosema alikuwa na shoga, shoga yake alikuwa anaitwa Bahati, ni binti wa Kimakonde kutoka kule kwa Konde Boy. Kule bwana kuna Wamakonde kule. Basi huyu Bahati ni binti wa Kimakonde ambaye alikuja Dar es Salaam, lakini ujio wake Dar es Salaam, mtu wa kwanza kumfahamu na kuweza kuwa karibu naye katika hali yoyote alikuwa ni Mama Mwajuma. La usiku la mchana, ni watu ambao wanajuzana kwenye shida, kwenye matatizo, ni watu ambao wanashirikiana. Lakini kitu alichokifanya Mama Mwajuma kumpa thamani, kumpa ukaribu rafiki yake Bahati, ndio ilienda kumharibia taswira ya maisha yake, hasa katika swala zima la mahusiano au katika ndoa yake. Kama tunavyofahamu, mashoga au urafiki unapozidi kuwa wa karibu zaidi, kuna vitu vingi mnaweza kusaidiana, kuna mambo mengi ya siri za ndani mnaweza mkaambiana, ili mradi tu maisha yaende. Kama tunavyofahamu kwamba huwezi ukakaa peke yako bila kuwa na rafiki, bila kuwa na shoga, lakini sasa inategemea na huyo shoga wewe kwako unamchukulia wa aina gani. Unajua kuna muda mwingine unaweza ukawa na rafiki, lakini urafiki ukawa una mipaka. Lakini kuna muda mwingine unaweza ukawa na rafiki, afu yule rafiki ambaye unasema huyu ni pati ya maisha yangu, yani lile hata la ndani ambalo rahisi kabisa siwezi kumwambia mtu yoyote, lakini huyu nitamwambia tu. Ndicho kilichomtokea Mama Mwajuma kwa Bahati. Ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamwamini sana, alikuwa anampenda sana, kila kitu alikuwa anamweka yuko wazi, anamwambia kila kinachomsibu, la mchana la usiku, wanasaidiana. Lakini ilifika mahali ule ukaribu ikafika mahali mpaka ndugu wa Mama Mwajuma wakamfahamu Bahati, na baadhi ya watu wa karibu pia wakafahamu uhusiano kati ya Mama Mwajuma na Bahati kwamba ni marafiki ambao wameshibana kwa muda mrefu na kwa kipindi kirefu tu. Siku moja Mama Mwajuma alitaka kumtambulisha Bahati kwa mume wake, ingawa alikuwa rafiki wa muda mrefu, lakini ile kumkaribisha rasmi kwamba kumwambia huyu ndio shemeji yako ilikuwa haikuwahi kutokea hiyo siku. Lakini ilivyotokea, Bahati alipopata nafasi ya kumjua Bwana Suleimani ambaye ni mume wa Mama Mwajuma, alimuita nyumbani kwake akamkaribisha, unajua mdogo wangu, hapa ndo nyumbani kwangu, Kila siku unafika, lakini haukubahatika kuwahi kumwona mume wangu. Huyu ndo mume wangu anaitwa Bwana Sulemani, na kama unavyofahamu hawa watoto wangu wote nimezaa na huyu. Basi si unajua tena Bwana Sulemani amekaribishwa kumjua Bahati kuwa ni rafiki wa mke wake, ni rafiki ambaye rafiki yake mke wake amemchagua kuwa rafiki wa karibu ambaye anaweza kushirikiana naye kwa kila hali na mali. Utambulisho ule ulivyokuwa pale, watu wakafahamiana, Bahati akamjua ndo huyu mume wa Mwajuma, na Sulemani akajua huyu ndio Bahati rafiki wa mke wangu. Mambo yalikuwa hivyo, mambo yaliendelea, urafiki ukaendelea, lakini mwisho wa siku kumbe Bwana Sulemani alitokea kumuelewa sana Bi Bahati. Alitokea kumuelewa na kumpenda kiukweli kwamba Bahati alikuwa mashallah, mtoto mzuri, kaenda hewani, amevuka wingu. Mtoto ukimwangalia mambo ya nyuma, Mungu amemzingatia. Alikuwa ni mzuri kidogo kiasi ya kwamba hata Bwana Sulemani ilimshawishi kuwa naye Bwana Bi Bahati. Sasa kitu kilichotokea bwana mpenzi msikilizaji, kwamba Bwana Sulemani alianzisha mahusiano na Bahati, ingawa ilikuwa ni kwa siri sana, lakini mwisho wa siku yale mahusiano yalikuwa yamenoga. Yaani tunasema kama penzi bwana, penzi lilikuwa, nasema kama penzi lilikuwa ni penzi kidari, yani mambo yalikuwa mureshi, mambo barabara. Penzi limenoga kiasi cha kwamba Bwana Sulemani mapenzi kwa mke wake kidogo yakawa yanaanza kupungua taratibu siku hadi siku. Lakini ushoga wa Bahati haukuisha kwa Mama Mwajuma, ingawa kwamba alikuwa anatoka na mume wake. Urafiki ulikuwa ni vile vile, ingawa wakinafiki nafiki, si unajua tena ukishagundulika kwamba unataka kuchukua jimbo la mtu, kuna vitu unakuwa unajiami. Lakini Bahati ya kuonyesha ile hali kwamba kumshtua Mama Mwajuma nini kinachoendelea, alikuwa anaweza kushirikiana naye kama ninavyokuambia kwamba la mchana la usiku alikuwa anafika nyumbani anamsaidia dada yake wa hiari yule, alikuwa anamfanyia shughuli zote, lolote lile ambalo lilikuwa linaendelea kati yao alikuwa anaendelea kama kawaida, ingawa Mama Mwajuma hakufahamu nini kinachoendelea kati ya Suleimani na Bahati. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo radha ya mapenzi kwa Suleimani kwa mke wake inazidi kupungua, penzi jipya linashika hatamu, mambo yamekuwa moto kujisemea watoto wa mjini. Bahati anahudumiwa kila kitu. Bwana Suleimani amekwama, amezama kwa Bahati, kila anachomwambia basi yeye hashindwi kukitekeleza kwa wakati, ili mradi tu kupalilia mapenzi kwa Bahati. Lakini kilichokuja kutokea, maisha ya urafiki kati ya Bahati na Mwajuma, ingawa yalikuwa yanaendelea pasipo kufahamu Mwajuma nini kinaendelea kati ya mumewe na rafiki yake mpenzi kabisa Bahati, mahusiano hayo yalienda, mwisho wa siku Bahati alipata ujauzito.
Kinachoniumiza na kunisesha mama, maneno yako ukiongea na mimbari na kukumbusha,
Bahati alipata ujauzito wa Bwana Suleiman.
wajua mapenzi
Lakini Bahati alipomwambia Bwana Suleiman mimi ni mjamzito, Bwana Suleiman kwa sababu alikuwa ameshazama na ashamuelewa mtoto, akamwambia hapana, hiyo wala usitoe, mimi nitalea mimba yangu.
maana naogopa hofu mumeo umechoma mwili kwa kidonda vile yangu sura ya upole nimepita tele na hivi ni lini mama takuja nyumbani kunisalimia, sina mupenzi tena, nishakupenda wewe na umenikimbia.
Sasa vipi kuhusu mke wako? Akamwambia hapana, swala la mke wangu niachie mimi na mke wangu. Wewe jua swala lako, swala la ujauzito mimi nitakuwa responsible kwa kila kitu, sitaki mimba yangu itoke. Basi Bahati akaona hii ni fursa. Anasema msemo wa siku hizi wakwambia ukipata fursa kamatia twenzetu.
Hivi ni nani aje nyumbani kunisalimia tena mupenzi,
Akamwambia mimi nahitaji unipangie chumba. Tukumbuke kwamba Bahati alikuwa anaishi, alipokuja hapa mjini alifikia kwa ndugu zake.
kumbuka nawe umenikimbia.
Kwa mimi nahitaji unipangie chumba ili niweze kuwa free na wewe uwe free muda wote, saa yote ninapokuhitaji niweze kukupata kwa wakati. Bwana mkubwa Suleiman hakusita, akamwambia wala usijali kuhusu hilo, wewe ndoa shaka kabisa, chochote unachokitaka mimi niko kwa ajili yako, nitatimiza kadri pale ninapoweza. Kama ikishindwa basi nitakwambia, lakini kwa hilo hapana shaka. Mwanaume yule nakwambia alijitutumua, ikapatikana pesa, akapangiwa chumba bwana Bi Bahati, kila kitu akawa anakipata kwa wakati. Lakini bado urafiki na mkewe Suleiman ambaye mama Mwajuma pia ni rafiki yake uko pale pale. Kilichokuja kutokea, ikabidi sasa Bahati amuelezee rafiki yake ambaye mama Mwajuma kuwa dada, mimi sasa hivi nimetoka pale nyumbani ambapo nilipokuwa nimefika kwa ndugu zangu, nimepanga chumba changu. Lakini mama Mwajuma akamwambia okay, mdogo wangu, hayo ni maendeleo, ongela.
Mwenzako sijaumbwa kuchukia, ndio maana niko fair.
Kwa sasa unaishi wapi? Akamwambia hamna shida, nitakuonesha tu dadangu wewe tena.
Tumeachana hilo najua, ila sichoki kukusalimia.
Si unajua mtu anapokula cha mtu anakuwa yuko makini vibaya sana.
Ni salamu tu, sisi labda najipendekeza.
Hakuna shida dada, mimi nitakuonesha tu wapi ninapoishi na siku nitakukaribisha vizuri dada yangu rasmi nyumbani kwangu.
Najua kuwa wewe sio wangu, ushampata aliyekutuliza.
Wakati huo huo Mwajuma alikuwa anafika pale kwa nani, amini huyu Bahati alikuwa anafika kwa mama Mwajuma.
Kuna cheni na bangili, pia kuna suna za koko.
Alikuwa yuko free kuingia chumbani, kuingia sebreni, watoto wale wanamuita mama mdogo, yani urafiki ulinoga yani kiasi ya kwamba yani Mambo yalikuwa ni mazuri sana, ingawa mama Mwajuma hakufahamu chochote nini kinaendelea kati ya Suleimani na Bahati ambaye ni rafiki yake.
Tena nimepata habari kuwa we mama
Kuna muda mwingine ilikuwa inakuwa ni ngumu kidogo bwana Suleiman anapofika pale nyumbani kwake, anapomkuta Bahati. Si unajua mapenzi hayazuiliki, alafu mapenzi hayafichiki. Na muda mwingine mzee karudi pale kazini, huku anamwona Bahati na huku mkewe yupo, lakini unakuta kuna vitu fulani fulani vinashindwa kuzuilika pale. Makonyezo ya hapa na pale yanatokea. Mwenzangu na mie yule hafahamu chochote, yeye yupo yupo tu mbugira mbugira, kumbe watu wanajichukulia mzigo mapema. Asubuhi sana Bi Bahati kashachukua mzigo wa mwenzie bwana Suleiman. Sasa ile mimba inazidi kukua taratibu taratibu, lakini huduma pia zote zinatolewa. Bwana Suleiman yuko vizuri kwenye huduma, anahudumia vibaya sana. Si unajua penzi la nje linavonoga, eh? Penzi la nje linanoga hatari kuliko, yani unajua siku zote wakwambia, wanasema mwenye mali hana shida kuliko hata yule ambaye analinda. Maana mwenye mali anapokuwa anafikiria namna gani ya kuzilinda mali zake, lakini yule mlinzi sasa anayepewa fursa, lazima unajua hata mambo yetu yale. Basi ndio hivyo. Kikubwa tu pale kilichoendelea kwamba ile mimba inazidi kukua siku hadi siku, lakini mimba ile ilipofika miezi 3, mimba si unajua kama pembe la ng'ombe alifichiki. Mama Mwajuma akahisi mdogo wake kwamba ana mjamzito. Alimuuliza, Bahati, vipi, mbona naona kama una ujauzito? Inakuwaje, huo ujauzito ni wa nani? Bahati akajitetea akamwambia, hamna dada, si unajua nilipangiwa chumba, kuna mwanaume niko naye ambaye ndio huyo sasa hivi ananihudumia na huu mzigo ni wa kwake. Lakini mdogo wangu unanificha, hata mimi ndugu yako. Basi sikumleta huyo shemeji nije nimuone. Na vipi, ana mpango gani kuhusu hiyo mimba yake? Mnapanga nini? Ana malengo na wewe, anahitaji kukuoa. Bahati akasema, yani dada, ninavyomhisi au ninavyohisi, mimi naona ananipenda na malengo na mimi anayo, lakini tutajua huko mbele itakuwaje. Mama Juma yule akushindwa kumpa mdogo wake ushauri. Akampa ushauri vizuri tu, bwana, wanaume hawa sasa hivi wamekuwa waongo, uwe makini. Kukupangia chumba tu haitoshi, ujiridhishe kwamba huyu ndo mwanaume ambaye anaweza akawa sahihi kwako. Cha msingi ni kumchunguza, je, umefika kwao au amekutambulisha kwao? Dada Bahati macho anamtoka, utafikia anatunga uzi gizani. Anajibu, lakini ushahidi wewe si unajua hapa na pale, ndio hivyo zimeshafika, lakini process nyingine zote dadangu, wala usijali, wewe utazifahamu tu. Anataka mazungumzo yale yakatishwe haraka haraka ili mada isiweze kuendelea. Mama Juma kama kawaida yake akamwambia, okay basi ndogo wangu hamna shida, mimi niko free kwako la mchana la usiku, na hivyo sasa hivi mjamzito, naomba tu kama unakuwa unajisikia vibaya uje nyumbani hapa. Haya, Bahati nakwambia akawa anaenda pale na kitumbo chake kile. Mama Mwajuma maskini na Mungu anamhudumia, kumbe mzigo wa mumewe. Wanawake sio wabaya jamani. Jamani wanawake, Mungu anatuona. Bahati nakwambia kauchuna juu, hata aoneshi dalili zozote. Mama watu nakwambia anamenyeka, anamhudumia, akitapika anafuta matapishi. Mdogo wangu vipi, kliniki umeanza? Oh, nataka nianze. Basi ukianza kliniki nikupeleke. Huyo mwenzio vipi? Naye pia anamsafiri safiri, kwa hiyo akasema akisafiri akirudi safari ndo tutaanza kliniki. Ambia basi sawa. Kumbe mzigo wa mwanaume wake wa mumewe Bwana Suleiman, na Bwana Suleiman naye huduma zinaendelea kwa Bi Bahati, hajasitisha hata moja, na ndo penzi kidari hatari, mambo ni moto. Kilichokuja kuendelea bwana mpenzi msikilizaji, nahisi hapo una shauku ya kufahamu nini kinachoendelea, lakini usitoke. Ukumbuke tu nimesema tuko hapa tunapejeuri na Nyegera White Arts Center na tabibu Mtamba na Mungu anayetibu magonjwa sugu kupitia mitishamba kama vile vidonda vya tumbo, kisukari, kufungua mirija ya uzazi, meno mabovu. Using'oe meno, dawa zipo. Wewe ukifika tu pale kwa tabibu Mtamba na Mungu. Kituo kipo Buza cha Nguru. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana naye kupitia 0712 437866. Wewe piga simu utaelekezwa, lakini pia ni vizuri ukamuone ili aweze kusaidia ili maisha yaweze kuendelea. Si unajua maradhi pia ni miongoni mwa vitu vinavyovunja amani katika maisha yetu ya kila siku. Basi mpenzi msikilizaji, naona hapo una shauku ya kufahamu bibie Bahati nini kilichomkuta baada ya kuwa na mahusiano na Bwana Suleiman mume wa rafiki yake Mama Mwajuma. Kama nilivyosema kwamba mapenzi yaliendelea, mahusiano yao hayakukatishwa kwa sababu tu Suleiman aliweza kumkia vizuri sana Bahati, lakini pia Bahati naye aliweza kucheza na akili za Mama Mwajuma kumficha ukweli ambao yeye anaujua kuhusu yeye na mume wake. Mapenzi yaliendelea tu, hakuna chochote kilichoweza kuharibika, lakini ilifika mahali Mama Mwajuma alikuwa anahitaji akapafahamu anapoishi Bahati ambaye ni mdogo wake. Alimwambia, bwana, wewe ni sasa hivi hali yako ni hiyo, lakini natakiwa mimi nifahamu wapi unaishi Bahati. Inaweza siku ukao ushindwa kuja hapa nyumbani, kwa sababu ilifika mahali Bahati alikuwa anatoka kwake asubuhi anaenda kwa dadake pale kushinda. Anashinda pale, chai anakunywa pale, mchana chakula pale, jioni akiupo akiwa anamsubiri bwana au mwenzie anamuita. Basi pale wanapata kuonana. Muda mwingine pale Bahati anatangulia, anaaga pale, naondoka, dadake anamsindikiza, lakini message zinatumwa, nisubiri hapo kituoni. Bwana mkubwa anatoka tena, anamsindikiza bibie, mambo yanaendelea. Mwenzangu na mimi afahamu wala ajui nini kinachoendelea. Lakini ilifika mahali ile mimba kadri inavyozidi kukua, ile mimba ikapata bahati mbaya tuseme. Si unajua, sijui tuseme Mungu analipa, mimi hata sielewi. Lakini tu kilichotokea, mimba ya Bahati ilitoka, mimba iliharibika. Lakini kuharibika kwa ile mimba, mama Mwajuma roho ilimuuma sana, na akatumia muda ule kumfariji mdogo wake, sababu Bahati alilia sana, na ukizingatia ile mimba ndio ilikuwa ni mimba ya kwanza kwa Bahati. Bahati hakubahatika kupata mtoto, ndio yule ambaye kama angezaliwa angekuwa ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mama Mwajuma kipindi kile alikuwa yuko karibu sana na Bahati, kumpa moyo, kumfariji katika kipindi kile kigumu ambacho anapitia. Lakini kikubwa zaidi alihitaji Bahati kule nyumbani atoke ili aje pale nyumbani amuuguze vizuri. Jamani, yani nahisi hapa kuna mama fulani hapo sasa ningekuamini. Hii ni story tu, wala usijali. Okay, basi kilichoendelea bwana Bahati muda mwingi anatumia kukaa kwa mama Mwajuma ili apate huduma za karibu, kwa sababu alikuwa na tatizo, mimba iliharibika. Lakini bwana mkubwa pia naye ndo alipata nafasi ya kuwa karibu zaidi na Bahati. Kuna muda mwingine maskini mama Mwajuma akitoka labda siku za Jumapili, Bahati anakuja pale, mume anakuwa haendi kazini, maybe mama Mwajuma anaenda zake gengeni, anawaachia uhuru watu. Nyie wanaume nyie, Mungu anawaona kwa kweli, sio kwa penzi lile. Muda mwingine yule bwana anashindwa kujizuia, anamfuata na akwambia Bahati pale, naye Bahati anajiendekeza, anasahau kama ile nyumba ya mtu, kama pale alipo ni sehemu ya hatari, yani kama ugonjwa wa corona. Aisee, mambo sio mabaya. Basi mpenzi msikilizaji, nahisi mambo yanakuwa vizuri kabisa, na hapo ulipo natumaini kabisa unaweza kunisikiliza. Ukumbuke tu stories zinaletwa kwako na mimi mtangazaji Zailea Gogo, ndio jina langu, lakini pia napatikana kwa kupitia social network Instagram, ukiandika Zailea Gogo unanipata vizuri tu, Facebook Zailea Gogo unanipata. Lakini pia kwa maoni na ushauri unaweza tukawasiliana kupitia namba 0687 30 30 97. Napatikana pia nimesema kupitia social network Instagram unanipata kupitia Zailea Gogo, lakini pia Facebook Zailea Gogo. Hapo ukituma comment, ukilike, yani mimi nakuwa nafurahi sana na comment mimi najibu bwana. Nimesema we ukicomment ushauri, maoni, mimi nakupata vizuri tu, tunaweza tuka share mawazo na mambo yakaenda vizuri kabisa. Lakini kikubwa zaidi, mpenzi msikilizaji, lengo la story sio tu uburudike, lakini pia kuna mafunzo ambayo unaweza ukapata kupitia story ambazo tunasimulia. Lakini pia kama ndo kwa mara ya kwanza na ndo kama unawasha redio yako, wala usijali, nimesema mambo ndo kwanza yanaanza, na nikukaribishe tu, na pia niombe kwamba wapenzi wangu wa mikoani, nimepokea salamu zenu kwa watu walionitumia maoni, lakini pia nipende kuwapa pongezi wale wasikilizaji ambao wamekuja inbox kwa maoni na ushauri pia. Lakini pia niseme sijasita kufuata ushauri wenu mlionishauri na ufanyia kazi na maoni mlionipongeza, nasema asanteni sana. So tupate burudani ya muziki kutoka kwa Aslay. Nyimbo inaenda ile inasema shemeji. Unajua shemeji sio tu kwa wanaume, lakini hata sisi huku muda mwingine hizi nyimbo zinatugusa. Wakapata burudani ya muziki, then tukirudi tunaendelea na story ya Mama Mwajuma kumwamini shoga na leo anajuta.
Yeah. Oh, oh. Ilikuwa inakuumaga ukiniona naye, ilikuwa inakuchomaga mwanaume wewe, ulitamani wewe ndo uagemie, ndo maana nilivyomwacha ukamua umuoe. We auna, we auna, hauna moyo kabisa, hauna, we auna, we auna ulumagiki atakulika, hauna wewe. Alivyopika chakula ulikuwa waka jikoni, sikujua ni kwa nini, nilijua ushemeji tu, kumbe kule mlikuwa mnayapanga ya kwenu nyinyi, mpaka umemteka umekuwa gaidi juu.
Mpenzi msikilizaji, Aslay huyo anakwambia nimekubali, lakini sidhani kama Mama Mwajuma inawezekana kweli ukakubali Bahati kumuita mke mwenza.
Nimekubali, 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 kamwita shemeji.
Aisee, hii ni hatari sana. Sijui mpenzi msikilizaji una comment gani hapo? Je, uko tayari ingekuwa wewe ndo Mama Mwajuma umwite Bahati mke mwenza kama Aslay alivyokubali
Nimekubali, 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 kamwita shemeji. Ah, shemeji, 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 kila upande shemeji, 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 kishingo upande.
kumuita mkewe au mpenzi wake shemeji? Aisee, hii ni kali sana mpenzi msikilizaji. Msikilize Aslay nyimbo hiyo, then tukirudi tuje kumaliza tuone namna gani Mama Mwajuma kama kweli aliweza kuachana na Bwana Suleimani kama Aslay anavyosema, au ndo Bwana Suleimani ndo nyuki mwenye laana kama anavyosema Aslay.
Mara tunaendana, unaomba tusije kuachana, eti unatupendaga sana, kumbe ulinichora, kumbe nyuki mwenye lana, kanyacha manundu ya mchana, hivyo pipu kapiga tu mapema, kasepa na sinyora, mama sihara, umemvisha na shera, we mwana ni mbaya, o ni mbaya, sijui ulimpa dawa au ndo hera, ila yote sawa, mimi nasema inshallah Mungu atalipa.
Okay, sikiliza hiyo, then tukirudi mambo yanaendelea kama kawaida.
Alivyopika chakula ulikuwa waka jikoni, sikujua ni kwa nini, nilijua ushemeji tu, kumbe kule mlikuwa mnayapanga ya kwenu nyinyi, mpaka umemteka umekuwa gaidi juu. Nimekubali, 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 tamwita shemeji, santafanya nini? Nimekubali, semeni nyinyi, nimekubali, lololola, nimekubali, tamwita shemeji, yeah, shemeji, yeah, yeah, shemeji, shemeji, kilo upande shemeji, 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 kishingo upande. Nimekubali, imekubali, imekubali, yeah, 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 yeah. Imekubali, imekubali. Ah, oh, ah.
Aslay ndio huyo, nyimbo ndio iliyotoka kuisikiliza sasa hivi mpenzi msikilizaji. Nyimbo inakwenda kwa jina la Hauna. Sidhani kama Mama Mwajuma yuko tayari kukubali kumuita Bahati mke mwenza.
Zako sitambua kuchukia, mama nikope tumeachana, hilo najua, ila sichoki kukusalimia.
Ni hali ngumu sana. Sidhani kama unajua, ukitaka kuvaa husika wa jambo, mimi nadhani unajua kiatu unaweza ukisema kumbe hiki kiatu yani ingekuwa mimi, lakini ukitaka kujua husika, hebu vaa jambo lile wewe.
Ni salamu tu, sisi najipendekeza, najua kuwa wewe sio wangu, nishampata aliyekuturiza.
Kiatu bwana, usichokijaribu usiongee maneno mengi, ili ukione kwamba kinakubana au kinakupwerepweta, hebu ukajaribu.
Leo nimepita mahali nimekuta vitu vipendavyo, kuna cheni na bangili, pia kuna suna za koko.
Hebu tuashumu wewe ndio ungekuwa Mama Mwajuma, mpenzi msikilizaji, saizi. Natumaini kama ndo unarudi nyumbani, uko kwenye gari, lakini pia umekaa na familia yako popote ulipo.
Wewe mama kijacho, mtoto akizaliwa simwite baba, mwite
Kipindi hewani ni Gwadu za Mapenzi na mimi ndo mtangazaji wako Zaile Agogo. Ndo niko hii saa hii. Nadhani sauti inapenya kabisa katika masikio yako, tupate kusikilizana, lakini pia tupate kuburudika, lakini pia upate mafunzo na mafundisho jinsi au namna ya story ambavyo inavyoeleza. Okay, mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia kwamba Bahati alipata mimba, lakini mimba ile ilitoka, lakini kutoka kwa mimba yake haikumaanisha kwamba ndo kuvunjika kwa penzi kati yake yeye na Bwana Suleimani, na badala yake penzi ndo lilikuwa paja, penzi kidari, mambo yalikuwa moto. Yaani nakwambia mambo ndo alikuwa yamezidi kukolea, yani mambo yalikuwa ndo yamezidi kupamba moto.
Kinachoniumiza na kunikondesha mama, maneno yako ukiongea nami mbali na kukumbusha.
Si unajua tena Bahati anadeka, mimba imeharibika, kila kitu tena. Nakwambia Bwana Suleimani yuko pembeni na Bwana Suleimani amesahau mpaka mkewe.
Oh, oh. Wajua mapenzi vita, ndo maana naogopa napiga simu najificha, hofu mumeo akikuta umechoma vidole, waumia mwili kwa kidonda kidogo, vile yako sura ya upole nimepita
Si unajua wanaume wanapopata penzi jipya, penzi jipya linachanganya ndugu yangu, asikwambie raia, we acha masiala yako. Penzi jipya linachanganya, ukizingatia Suleiman ndo kamuelewa mtoto wa Kimakonde kutoka kule kwa kina Konde Boy. Sasa hata hatujajua, maanake Aslay alisema pale Au kuna ndumba zilitumika, mimi na wewe hatujui. Kikubwa tu usipate kusikiliza story, na ukumbuke tu tumesema kwa Facebook, Instagram napatikana kwa kupitia Zaire ya Gogo, lakini pia YouTube channel Zaire ya Gogo, lakini pia kwa maoni na ushauri unanipata kupitia namba 0719 400 430, lakini pia unaweza kunipata kwa kupitia Airtel 0687 30 30 97. Kwa maoni na ushauri niko tayari. Ukinipongeza pia nasema asante, tupige kazi. Lakini pia tujihadhari na ugonjwa mkubwa wa hatari corona, tupate masharti na mambo tulioelekezwa kupitia wataalamu wa afya, tuoshe mikono, tutumie sanitizer, lakini pia tuzibe milango yetu ya fahamu, maanake pua na midomo kwa kupitia vizibio vile, sijui vinaitwaje, lakini mimi naitwa vizibio tu. Kuna mtoto mmoja alipenda kusemaga mama ninunulie corona, yani corona kile kidude ambacho cha, yani yeye hafahamu corona ni nini, bali anajua corona kama ndio kile ambacho ni barakoa, yeye anaita corona. Maskini ya Mungu, ni watoto tu, si unajua kinachoingia wafahamu wala waelewi. Ila tu nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, usisahau kufuata ushauri na unaotolewa na maelekezo na wataalamu wa afya namna ya kujikinga ili kuzuia maambukizi ya corona isiweze kuenea kwa kasi. Kama unavyofahamu, ugonjwa huu umeweza kurudisha hata uchumi wetu kidogo, kuyumbisha, na pia hata taifa na dunia nzima imesimama. Kwa tuwe makini, tufuate ushauri wa madaktari. Okay, turudi sasa katika stori yetu ya mama Mwajuma aliyemwamini shoga na yaliyomkuta leo anajuta. Ya Bahati ndio kama nilivyokuambia kwamba penzi likawa limeendelea, penzi likawa halijapoa, penzi likawa la moto, mambo yametaradadi. Bana Suleiman na yeye wala hakukawia wala hakutaka kupuuzia, mambo ndo amekuwa hea hea. Lakini sasa ukumbuke tu, unapokuwa unaiba mume wa mtu au unapokuwa unafanya kitu kwa kujificha, unanogewa mpaka sasa unataka uhuru. Imefika mahali Bahati ikabidi sasa awe amemconvince Suleiman kwamba yeye anahitaji ndoa. Anachotaka yeye ni kuolewa. Kama mtoto tayari imetokea bahati mbaya, mimba imeharibika, lakini je, mahusiano yake yeye ya kujificha mpaka lini? Lakini pia dini inaruhusu. Suleiman yuko katika mtihani mzito, na ukiangalia Suleiman amemwelewa mtoto Baraa kutoka kule Umakondeni kule, wanakwambia mangu mene, basi nakwambia mtoto alivurugwa hatari hatari. Suleiman jasho linamtoka. Sasa mpaka wiki ijayo utapata kujua na kufahamu zaidi. Je, Suleiman alikubali, aliaccept maneno aliyosema Bahati kwamba anahitaji kuolewa, au ndo wale wapigaji alipiga na kukimbia? Mpaka wiki ijayo, jina langu Zaire ya Gogo, tutaonana, tutasikilizana wiki ijayo.
Don't forget to subscribe through our YouTube channel, Tabibu Ntamba.